Habari lilitupa jukumu la kufanya uchunguzi wa kilichotokea Clouds Media Group tarehe 17 Machi 2017, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda alienda studio usiku akiwa na ameambatana na askari. Kwa hiyo kwa tukio hilo tukapewa kazi na Baraza la Habari kuchunguza kilichotokea na madhara yake ni nini hasa kwa vyombo vya habari. Timu ilikuwa na members wanne kama alivyotaja hapa katibu wa baraza, Haura Shamte mwanasheria mhariri wa siku nyingi, Hubisi Mbali afisa wa polisi mstaafu, mtaalamu wa masuala ya usalama, na mimi Juma Thomas mwanasheria pamoja na afisa kutoka MCT. Na uchunguzi tuliufanya kwa sababu ya kwa mujibu wa katiba ya Baraza la Habari Tanzania kifungu cha 3E ambacho kinasema baraza, malengo ya baraza, moja ya malengo ya baraza, baraza lina mamlaka ya kurekodi matukio yanayoweza kukwaza upatikanaji wa habari muhimu kwa umma, kupitia na kuchunguza mwenendo wa tabia za watu, mashirika na vyombo vya kiserikali katika ngazi zote kwa vyombo vya habari na kutangaza ripoti za uchunguzi huo kwa umma. Kwa hiyo tulifanya uchunguzi huu basing on kifungu hiki hapa cha katiba ya Baraza la Habari, na tuliongozwa na hadidu za rejea zifuatazo. Kwanza, kuchunguza kilichotokea Machi 17, 2017 katika studio za Clouds Media Group, kubaini askari walioambatana na mkuu wa mkoa usiku huo, kutoa mapendekezo yatokanayo na uchunguzi, kuandika ripoti ambayo ndo hii hapa tumeshaiandika, na hatimaye kuwasilisha ripoti mbele ya wadau kama ambavyo tunafanya sasa. Timu ya uchunguzi ilitembelea studio za Clouds Media Group, hasa maeneo ambayo Mheshimiwa Makonda alipita. Timu pia ilipata nafasi ya kufanya mahojiano na wafanyakazi wa Clouds Media Group. Ilifanya mahojiano na RPC wa Kinondoni, ilifanya mahojiano na maafisa wa TCRA, ilifanya mahojiano na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, pamoja na waandishi wazoefu wa siku nyingi. Timu ilifanya jitihada za kukutana na mkuu wa mkoa, lakini bahati mbaya hizo juhudi zote hazikuzaa matunda. Tulienda mara nyingi sana ofisini kwake, lakini kila mara tukifika tunaambiwa ana shughuli nje ya ofisi. Tuliandika barua lakini bado hatukujibiwa. Kwa hiyo ile right ya kureply tuliyompa hakuitumia, kwa hiyo ikabidi tuandike ripoti bila kuwa na input yake. Timu pia ilipitia sheria kadhaa za vyombo vya habari na sheria inayohusu mamlaka ya mkuu wa mkoa kuona kama alichokifanya kuna sheria inampa uwezo huo.
Timu pia iliangalia maadili ya taaluma ya waandishi wa habari na azimio la Dar es Salaam la uhuru wa uhariri na uwajibikaji DEFID, ambayo katibu ameionyesha hapa na machapisho mengine. Sasa kwa ufupi, tulichobaini ni nini? Tulichobaini ni kwamba siku ya tarehe 17 Machi usiku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam akiwa na askari, na kwa mujibu wa afisa mmoja wa kituo cha Clouds Media Group, Makonda akiwa na askari walienda kwenye kituo cha Clouds Media Group usiku, lakini afisa huyo alituambia kwamba Mheshimiwa Makonda huwa anaenda Clouds mara kwa mara. Kuna kipindi alikuwa anatengeneza vipindi huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amezoeleka, na wakati mwingine anaenda wanakula lunch pamoja na staff. Lakini mlinzi wa zamu siku hiyo ambaye alikuwa zamu anasema pamoja na kwamba alizoea kumuona Mheshimiwa Makonda akienda Clouds mara kwa mara, lakini kwa tukio la tarehe 17 Machi alienda kwa style tofauti, kwa sababu alikuwa hajawahi kwenda akiwa na askari, lakini pia alikuwa hajawahi kwenda usiku. Sasa tulipomuuliza, we kama mlinzi, kwa nini hukumzuia? Akasema kwanza hakumzuia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, alifahamu kuwa ni mtu ambaye amezoea pale kituoni, anaenda mara kwa mara. Lakini cha pili, ile presence ya askari ilimtisha, akaona hana uwezo wa kuweza kumzuia mkuu wa mkoa na akiwa na askari wale, kwa hiyo akaacha wakaingia. Sasa kama alivyosema katibu, lengo la uchunguzi huu ni kuona kama uhuru wa habari na uhuru wa uhariri uliingiliwa kwa namna yote ile na kitendo cha mkuu wa mkoa kwenda studio za Clouds Media Group. Timu imebaini yafuatayo kwamba kilichotokea Machi 17, 2017 kwa viwango vyovyote vile ni ukiukaji wa uhuru wa habari na uhuru wa uhariri. Yaani bila kujali sababu iliyofanya akaenda, lakini style aliyokwenda nayo haikuwa proper, na kwa vyovyote vile ilikuwa ina intimidate wafanyakazi wa kituo kile, hali ambayo inaondolea sasa uhuru wa kufanya kazi kwa uhuru. Ziara ya ghafla ya mkuu wa mkoa kwenye studio na staili yake aliyokwenda nayo ilileta picha mbaya kwa uhuru wa habari na uhuru wa uhariri. Vyombo huru vya habari ni msingi wa maendeleo ya maana katika nchi. Vyombo vya habari vinatakiwa kufanya kazi kwa uhuru bila vitisho. Lakini kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kilikuwa na dalili za kujenga hofu staff wa Clouds Media Group, na kwa maana hiyo wasifanye kazi yao kwa uhuru. Haki ya uhuru wa kupokea, kuchakata na kusambaza taarifa, ikiwa ni pamoja na haki ya uhuru wa kutoa maoni, ni misingi ya kidemokrasia, kisiasa na utawala wa kiuchumi.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba timu ya uchunguzi imebaini na imeridhika kwamba kitendo kilichofanywa na mkuu wa mkoa Dar es Salaam ilikuwa ni ukiukaji wa uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa uhariri. DEFIR inatambua kwamba vyombo vya habari vinaweza kushirikiana na wanasiasa na mashirika ya kisiasa, lakini inaonya wahariri na watendaji wengine kuwa makini na kujiepusha na uhusiano wa karibu sana na wanasiasa ama kujiingiza katika mifumo ya kisiasa ambayo itafanya kazi ya waandishi wa habari kuwa ngumu. Hii ni nini? Hii ni sababu urafiki uliojengwa kati ya mkuu wa mkoa na Clouds ndio iliyopelekea akawa huru kiasi hicho, kiasi cha kuweza kuingia studio muda wote anaotaka na askari. Kwa hiyo vyombo vya habari, kwa mapendekezo ya tume, vyombo vya habari, pamoja na kwamba ni muhimu kuwa na urafiki na wanasiasa na mashirika mengine ya kisiasa, lakini kuwe na limit. Kuwe na limit ili kuzuia hiki kilichotokea Machi 17, 2017. Kama nilivyosema, ripoti iko hapa, iko kwa Kiswahili na Kiingereza, mtaisoma. Kama kuna maswali ya kuuliza, tuko hapa, tutajibu. Asanteni sana.
Asante sana wakili msomi, asante kwa huo uchunguzi ambao umetuonyesha kwamba uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa uhariri ulisiginwa. Sasa wageni.
Samahani MC. Tulitoa mapendekezo pia, nidhani labda kwa sababu ripoti iko hapa mtasoma, lakini tulipata shida kidogo. Tumeenda TCRA. TCRA ni regulator wa electronic media cha kufanya, lakini tukajiuliza Clouds ikimuoffend mteja akaenda ikimuoffend mlaji akaenda kulalamika TCRA. TCRA inaishughulikia kituo cha television au redio. Sasa iweje kituo cha television au cha redio kimekuwa offended, lakini regulator anasema hana mamlaka? Kwa hiyo tukapendekeza kwenye ripoti yetu kwamba lazima kuwe na utaratibu wa kumpa TCRA ivilinde vituo vya redio na television kama vile ambavyo vina, kwa sababu kila ambacho mkuu wa mkoa alikuwa anataka kitangazwe, kama kingetangazwa ingekuwa ni violation, angekuwa ni unethical. Kama ingekuwa ni unethical, maana ni kwamba TCRA ingeiadhibu Clouds, lakini TCRA inasema sisi hatuna wajibu huo wa kumwadhibu aliye kioffend kituo. Kwa hiyo tukasema fanyike marekebisho sheria ili TCRA kama vile ambavyo inashughulikia vituo vya redio na television pia ivilinde vituo hivyo vinapokuwa offended na consumers.
Hii ni Ona TV.